Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Kama mimi sijawahi kushuhudia akimpa talaka. Nani alishashuhudia? Nyinyi wanahabari wote. Nani alishashuhudia akapewa talaka Sarah? Sasa mimi Sarah kumzungumzia vile ni sahihi, sababu mimi nishawahi kuoa na sasa hivi niko single. Najua balaa la ukiwa kwenye ndoa. Kwa kama wao wana matatizo yao wangekaa chini wakayamaliza. Tusije kusimama kama Watanzania kumkandamiza Sarah kwa sababu ni mzungu. Hapana. Tusimame kwenye misingi bora ya mahusiano yao walivyokuwa, na ndoa ilifanyika, alifanya mwenyewe, wengine hakualika, alialika ndugu zake, lakini ndoa ilifanyika, anajua yeye na mtu wake. Kwa kama ni kulimaliza angelimaliza yeye na mtu wake, sio mpaka mnapelekana mahakamani kuhusu nini? Alafu kama kugawana mali, wewe una hela, si umesema mimi na fedha, unagawa mpaka magari. Tawanyisha mali. Kwani shida nini ndugu zangu? Kuna vitu vidogo. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli, msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika. Wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale? Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani. Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji? Nyinyi mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli, mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wale wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu. Kama sio wasanii. Msanii yoyote anataka kushindana Diamond yoyote wa nchi hii Tanzania mwenye kitu cha thamani zaidi ya bilioni 1, nitajie jina hapa sasa hivi. Anamiliki nini cha bilioni 1? Sasa Diamond ana Rolls Royce ya bilioni 2 na point. Msanii wenu yule mjeshi, nataka nimwambie Mwijaku aje awajibu vizuri waandishi wa habari. Ukipanga sema nimepanga. Ukinunua nyumba sema nimenunua nyumba. Wasanii acheni kupanga ovyo. Mwijaku kawaambie vizuri wa Tanzania uliowadanganya ndugu yako nyumba ni yake. Ukipanga sema nimepanga. Tuseme wote, ukipanga sema nimepanga. Sio kila mtu ni baba mwenye nyumba. Nyumba ni nzuri sawa, uliipenda sawa, ni nzuri, ni kali sawa, umelipa kodi sawa, una hela sawa, lakini waambie watu nyumba sio yako. Sina tosha. Kwani ni kesi? Tunaongea ukweli sasa. Angalia H Baba nyota yake ilivyo kali. Kipindi niko pale, mdogo wangu alikuwa na ubalozi karibia sehemu 4. Na zote kavuta hela ndefu hata 100. Wewe mtu analipwa milioni 400 kwenye ubalozi. Alafu anakuambia kakaangu eti kazi yako kubwa sana kakaangu, sitakulipa nini kakaangu? Sasa ukienda Mwanza ukirudi tuje tukae kikao. Ukienda Mwanza ukirudi, sio shika hii uende Mwanza. Ukienda Mwanza ukirudi. Sasa ndugu yangu, watu hawaishi hivyo, mtu ni watu. Usitake kula peke yako. Leo ukimwangalia Ibra anatamani yule dogo hata kufanya tukio lolote ambalo haijawahi kutokea nchi hii. Sio kwamba mtoto wa watu kakosea, mtoto wa watu yani kabisa ukimwangalia ni kwamba kuna uonevu unaendelea juu yake yule bwana mdogo. Kiukweli kabisa. Asifanye hivyo. Naomba tuishi nao vizuri.
Hawaheshimu wale ni wanamuziki wenzie, sio kusema nimewachukua, ni wanamuziki wenzie. Leo na kesho Ibra anaweza kuwa msanii mkubwa kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Hawape heshima tu madogo. Dogo alianza na kiki moja, ilikuwa nzuri, mimi niliona kama kiki, lakini ilikuwa nzuri kwake. Alianza na Miriam Odemba. Ibra alienda vizuri sana. Na yeye na Miriam Odemba, ile ilivyokuwa inaenda, lile penzi lao lilikuwa linavunja penzi la mwanajeshi na mtu wake. Lakini mwisho wa siku mwanajeshi akaenda kumpiga mkwala Ibra. Njoo hapa mdogo wangu, njoo. Nisikuone tena na ule mtu. Nadhani wote mlishuhudia Miriam Odemba alichokiandika. Alichokiandika ni ukweli mtupu. Usiingilie mahusiano ya mtu, usiingilie mapenzi ya mtu. Unamsimamia msanii, humsimamii mahusiano. Umenielewa? Kwa Ibra, kiukweli mdogo wangu, mimi nataka nikwambie tu mdogo wangu. Ukiona wanakuyumbisha, jiongeze mdogo wangu, maisha ni popote. Kuanza moja si kosa. Namuona ndugu yangu Kili na Chidi, najua yo atawarudisha. Yo atawarudisha. Kili na Chidi naombeeni Alikiba warudishe kule, mtakufa na njaa. Hapa sasa hivi mnataka kufukuzwa. Na najua mnataka kufukuzwa. Wadogo zangu mliopo kule mnataka kufukuzwa wote. Lakini wadogo zangu mimi nawaombea kwa Mungu na nitasali kuwaombea angalau watu abadilishe mawazo. Si vizuri kuondoka kwa Q Chief, kuondoka kwa Country Boy, Country Wizzy na H Baba. Sio sababu ya kuanza kuondoa watu. Kuna tatizo hapo. Usitaki kula peke yako, kula na watu. Mtu, watu. Ukiwa getini, wewe nikikutoa hapa nikakupeka kwenye geti anapoishi Diamond, getini tu unakuwa maarufu. Getini tu unakuwa maarufu. Kwa sababu Diamond ana nyota kubwa. Hebu tuongee ukweli. Huyu ndio H Baba wa zamani. Ongeeni tu ukweli. Angalia kijasho kinachotoka ni kijasho cha hera. Kinachuruzika ni kijasho cha fedha kupitia Wasafi Bet. Sasa leo huwezi kusema Diamond eti si yuko na tatizo. Mimi nikiona tatizo nasema baba, nalipwa vizuri, nakula vizuri, nakaa vizuri. Mimi naishi Mwanza nakaa Dar. Naishi Mwanza nakaa Dar. Yaani Mwanza nipo, Dar nipo. Ndio maana wale machawa wanapata shida. Chawa mwenye maendeleo kidogo anaweza kunikimbilia kimbilia labda Baba Levo. Niwaambie ukweli kabisa. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mimi msema kweli na maendeleo tokea zamani. Sasa wale machawa ndio wanahangaika sasa hivi kujihangaisha na tuviwanja kutafuta nyumba. Hapana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.